Baada ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, leo hii Hillary Clinton vile vile amempongeza Mheshimiwa Rais. Kupitia Twitter, Hillary Clinton ameandika, kila laheri Suluhu Samia, rais mpya wa Tanzania na mwanamke wa kwanza kushika madaraka hayo wakati akiongoza na kuitumikia nchi yake. Tweet yake imekuwa fupi tu, lakini ndio hivyo, amempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hillary Clinton vile vile amempongeza Mheshimiwa Rais pasipo kutoa pole kwa msiba tulionao, kama ambavyo pia Kamala Harris alifanya, kitu ambacho mara nyingi sana nimeona kuanzia kwa Kamala watu hawajapendezwa kuona kwamba anampongeza tu rais lakini bila kutoa pole kwa msiba tulionao. Hillary Clinton vile vile amefanya hivyo. Kumfahamu vizuri zaidi Hillary ni kwamba pamoja na kwamba ni mke wa rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton, Hillary vile vile amewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani kuanzia mwaka 2009 hadi 2013. Na vile vile mwaka 2016 alikuwa ni mwanamke wa kwanza kuwania urais wa Marekani kupitia tiketi ya chama cha Democratic, lakini ndio hivyo aliyeangushwa ama alishindwa katika uchaguzi huo na Rais Donald Trump. Na Hillary yeye alishinda zile wanazoita popular votes, kura za kawaida zile za wananchi na nini, lakini alishindwa na Trump aliyepata electoral votes nyingi zaidi, ambazo ndizo ambazo huwa zinawafanya wagombea wa rais wapate ushindi huo. Kile kile ambacho kilitokea vile vile katika uchaguzi wa mwaka uliopita ambapo Joe Biden alimshinda Donald Trump. Hillary amekuwa ni Marekani wa pili wa rank ya juu kabisa katika uongozi wa Marekani, japo yeye ni wa zamani, akimfuatia Kamala ambaye ni makamu wa rais, kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan. Una mtazamo gani? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.